Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin khatamil anbiya wa imamul mursalin wa ala alihi tayyibin tahirin wa ala sahabatihi al-ghurril mayamin wa man da'a bida'watihim ila yawmiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watazamaji watukufu, tuko pamoja tena katika kipindi hiki cha tafsiri ya surati Lahab. Suratu Lahab imebeba taujihat rabbaniya, maelekezo mengi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya hii sura tunapata taalim na dars baligh, mafunzo makubwa sana, kuwarekebisha wanaokwenda njia sio, kuwarudisha ila jadati sawab wale wanaoishi na kiburi katika maisha yao. Hapa Suratul Lahab tukiendelea mbele, hadhihi suratul karima tubayinu lana anna al-usrata la tanbaghi an tajtamia ala dhalala. Mafundisho ambayo tunayapata katika surati Lahab inatufunza hii sura kwamba ukweli familia ni makosa kuungana pamoja juu ya uovu. Yani ni kosa lililo kubwa, bali ni hasara kwa hii familia. Watakuja pamoja kwa nguvu ya pamoja juu ya kupotea njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, au pengine kujileta pamoja kuwa maadui wa da'wa ila Allah, kuzuia da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikitokea kwamba ijtamaat al-usra ala qutbaiha ala dhalala, yani baba na mama wote wamekuja pamoja, wameshikana kwa pamoja kuipiga vita da'wa, kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala, halat alaiha laana, familia hii inashukiwa na laana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni familia iliyokosa maadili na imekosa radhi ya Mola wake, na familia hii Allah anaitoa katika rahma kwa sababu ya kuungana kwao juu ya upotevu. Na lau mwanamke kama mfano wa Ummu Jamil, mke wa Abi Lahab, angelifanya jambo moja la busara, waqafat dhiddahu kanat hiya najat, angesimama upande mwingine na mumewe, hakumpa sapoti Abu Lahab, hakumunga mkono mumewe Abu Lahab kushirikiana na yeye katika uadui wa da'wa, uadui na Mtume sallallahu alaihi wasallam, angekuwa amesalimika na shari kubwa, angekuwa ameiokoa nafsi yake. Mfano wa imraatu Firaun, mke wa Firaun. Qur'ani inatueleza nini katika surati Tahrim? Firauni, unavyomjua Firauni alivyo, Mama Asiya bintu Muzahim hakumunga mkono mumewe juu ya dhalala, juu ya upotevu, juu ya ufisadi anaofanya katika ardhi, juu ya mauaji aliyokuwa akiwachinja watoto wachanga wanaozaliwa. Alichukia na akawa kinyume na mumewe Firaun. Nini natija yake? Qur'ani inatuonyesha namna gani aliweza kufaulu kiasi kikubwa na kupata radhi ya Mola wake na kuokoka na adhabu. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, Allah anatupigia mfano wa wale walioamini waja wema, ni mfano wa mke wa Firaun. Idh qalat, pale alipomwambia Mola wake, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu nijengee nyumba iliyo nzuri peponi. Wanajini min firauna wa amali, uniokoe mimi na Firauni na haya yake anayoyaendeleza, niokoe na ukafiri wa Firaun na unyanyasaji, istibdad anayoonyesha kwa Bani Israil, mimi niwe siko na yeye ya Rab. Wanajini min alqaumi dhalimin, na si Firauni tu, hata aliye amthal Firaun.
Kama kuna Firauni mwingine simjui, au wako wengine watakaokuwa zaidi ya huyu, basi ya Rabbi niokoe na hawa madhalim. Kwa hivyo ni jambo zuri, yani familia wakilifanya litaleta kheri, kutoungana pamoja, mume asimunge mkono mke juu ya kufri na uadui, na vile vile mke na yeye asimpe sapoti mumewe juu ya ukafiri na juu ya upotevu kama tunavyoona. Tatizo lililomaliza Ummu Jamil imraatu Abi Lahab, mama Arwa binti Harb, nini kilichomponza huyu mama? Liannaha mashat maa zawjiha fi dhalala, alikubali kwenda unyo unyo na mumewe kumfuata na kumunga mkono katika upotevu na katika vita na da'wa. Na Arwa binti Harb Ummu Jamil ameishi na mumewe katika kiburi alichokuwa nacho pamoja na uongo aliokuwa nao. Fajamaaha Allahu maa, naye Mwenyezi Mungu akamchanganya pamoja na Abi Lahab. Mama Arwa binti Jamil alikuwa na uadui sana na Mtume. Mwisho alikuwa akizungumza urongo juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambia watu huyu ni muongo. Basi na Abu Lahab alikuwa hali hiyo, vile walivyoshirikiana katika uadui na da'wa, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaleta pamoja na watashirikiana adhabu ya pamoja. Adhabu hiyo hiyo atakayoingia mumewe ndio adhabu yake Arwa binti Jamil. Hamalat al-Hatab, Allah subhanahu wa ta'ala alimsifu kwa sifa hii alipotuambia wamraatuhu hamalat al-hatab fi jidiha hablun min masad. Lakini kabla kuja kupewa jina hili la hamalat al-hatab, mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala asema ma aghna anhu maluhu wama kasab. Ummu Jamil na Abu Lahab wote wawili hawa mali yao na watoto wao hayatawafaa, yani mali yao na walichochuma hakitawafalia na chochote na adhabu ya akhira. Mbona Allah subhanahu wa ta'ala hapa amezungumza lugha hii, ma aghna anhu maluhu, ametaja mali, wama kasab, kisha akaleta lingine kwa maana alichochuma kwa mikono yake. Makuraish mara nyingi sana vikao vyao wakikaa wale wazee wa Kiquraish, ni nadra kukosekana Abu Lahab. Alikuwa ni mmoja anayeheshimika ndani ya Makka, hawezi kukosa vikao fi andiyati Quraish, katika baraza zile wanazokaa Makuraish, hasa sana maeneo ya nje ya Al-Kaaba. Na siku moja Abu Lahab akamwambia wenzake, mimi naona Muhammad alokuja nayo ni vichekesho tu, hana ukweli wa aina yoyote, na nashangaa Muhammad ananitisha mimi, sayasla naran dhata lahab, mimi Abu Lahab, adhabu hiyo itafika vipi kwangu? Haitanifikia hiyo adhabu. Yani tuchukulie kwamba Muhammad annahu sadiqun, kweli anayoyasema, na Mola wake alimwahidi kweli kwamba mimi atanitupa ndani ya moto niungue. Tuchukulie ukweli huo, wabuithtu yauma alqiyama, na nikafufuliwa siku ya Kiyama, na mimi indi malun wa aulad, na mimi nina mali nyingi, utajiri mkubwa nilionao, na nina watoto wanaosimama nyuma yangu, wanasimama na mimi kila mahali ninapokwenda. Ayukhalu ana an adkhula an-nar, ni mambo yanaingia akilini kweli, mtu kama mimi niingie motoni? Na ikitokea kwamba Mungu wa Muhammad alazima anitupe ndani ya moto, fa ana aftadi bihi, nina njia ya kujiokoa na adhabu hiyo. Na anamaanisha nini? Almalu wama kasab, yani anakusudia ni mtu tajiri, ana mali na ana watoto aliozaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alwaladu min kasbi rajul, mtoto ni miongoni mwa yale aliyoyachuma mtu. Katika wama kasaba, mmoja ni watoto aliowazaa. Kwa hivyo Abu Lahab anamwambia, anazungumza kwenye Nadiyat Quraish kwamba mimi sibabaishwi na maneno ya Muhammad, wala halitakuwa kamwe hilo. Mtu ambaye na watoto wa kunihami mimi na nina mali nyingi, aftadi bihi, ima ni watoto au mali, yanatosha kujikomboa na adhab ya akhira. Anasahau maskini Abu Lahab maneno ya Allah, Alipomwambia, alipozungumza Sayyidina Ibrahim, wala tukhzini yauma yub'athun, Mola wangu naomba usinifedheheshe siku nitafufuliwa mbele yako. La tukhzini yauma al-ardhi alayk, isiwe fedheha kwangu, iwe nitaonekana maovu yangu yote wazi wazi, watu wanaona siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun, na siku hiyo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule aliyekuja akiwa na roho safi, ametenda mazuri na moyo wake ni msafi kulingana na amali zake zilivyokuwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ma aghna anhu maluhu wama kasab, Abu Lahab alikuja juu sana, kama kuuliza nani anatishiwa hivi rahisi, pengine mwingine sio mimi Abu Lahab. Alwaladu min kasbi abi. Na daiman yajma'u alquranu baina almali walwalad. Utaona aya nyingi ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anashikanisha pamoja mali na watoto. Aya nyingi ndani ya Qur'an, ima iwe ni tahadhari anatupa Allah, au ni onyo anatukataza, au ni habari anatupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi utaona Qur'ani inataja mali na kumtaja mtoto, kuonekana ni mafkhara, yani ni matumaini makubwa sana kwa mwanadamu anapokuwa na kinga hizi mbili, ngome hizi mbili madhubuti, utajiri na watoto aliowazaa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat al-Kahf anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah anasema mali na watoto ni mapambo tu ya dunia, wala si kitu cha maana sana kimshughulishe mwanadamu mpaka kumsahau Mola wake. Katika Surat al-Munafiqun Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, yasiwashughulishe mali yenu na watoto wenu mkaacha sala, mkaacha ibada zilizokubwa kwenu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zingine ametaja kama neema wale watoto, la takhunu Allah wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, amana zile uliopewa na Allah uzichunge, ni mtoto. Kwa hivyo Abu Lahab kibri alichokuwa nacho ni utajiri aliokuwa nao, pia na watoto waliokuja kwa juu. Kwa hivyo hapa ni kwamba mali na watoto tunaweza kukwambia silahun dhu haddain, ni silaha inayokata pate zote mbili. Mali na watoto, utajiri na watoto ni sawa na silaha inakata pande zote mbili. Kwa hivyo ni wewe uwe tahadhari sana, uwe macho, ujichunge, kwa sababu almalu alwalad mabkhala, mtoto husababisha maafa mengi. Mtu akawa bakhili kutoa kwa ajili ya wanawe, akashindwa kwenda jihad kwa sababu ya wanawe alivyowapenda, hawezi kukaa mbali na wao. Na hapa ukweli, mali ni nini? Ma huwa almal? Mali ndugu zangu inakuja maana kutofautiana na watu wenyewe walivyo. Mali sio kila mali ikitajwa iwe yaeleweka kwa sehemu moja. Almalu inda ahli albadiya, mali na utajiri kwa watu wa vijijini, watu ambao wako nje ya tauni kubwa kubwa na ni wafugaji. Mali kwake alibilu walbaqar walghanam, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, wale ule ndio utajiri wake. Mtu ambaye yuko mjini hapa utajiri wake ni samitrela alizozimiliki yeye, magari makubwa, mabasi na matatu alizonazo, biashara, supermarket kubwa kubwa, majumba aliyoyajenga ya fahari. Hayo ndio mali kwa ahlul amsar, watu ambao wako kwenye miji mikubwa. Kadhalika vile vile almalu, mali, utajiri kwa wenye biashara zao wanaelewa ni nini anamaanisha. Almalu inda tujar huwa dhahab walfidda, dhahabu na fedha, huu ndio utajiri na hii ndio mali. Walmalu inda almar'ati aljamal, mwanamke utajiri wake ni uzuri. Yani maana ya mali inakuja kwa maana kubwa. Mwanamke uzuri wake ndio utajiri wake, uzuri wake ndio mali kwake.
Waljamalu inda rijali quwwa, na mwanamume utajiri wake ni nguvu alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nguvu zile ndio utajiri kwa mwanamume, hujikuta mnyonge anapopoteza nguvu. Wa hakadha almalu ma yamilu bihi qalbuk, kwa maana nyingine mali ni kile ambacho kinauvuta karibu Mola wako, unauvuta moyo, yani kile ambacho hutawala na kuvuta moyo kuwa karibu na kitu kile. Kwa hivyo huwa ni mali kwa ile nafsi, yamil qalbuk. Na hapa tunaona katika sura hii na aya za Allah subhanahu wa ta'ala anazozizungumza sababu iliyompelekea Abu Lahab awe na kiburi, kwa sababu watu walikuwa kila mara wanamuelekea Abu Lahab. Laqad raaitu an-nasa qad malu ila man lahu mal, mara ngapi watu huonekana humkimbilia mwenye mali. Wa man laysa lahu malun fannasu anhu malu, ambaye hana chochote watu wamekaa kando kabisa na yeye, hata jina lake halina utamu, anapotajwa waona watajwa mtu bure tu, naye huyu ni nani? Yani aliye na fedha utaona watu wanampapia mtu kama yule. Waman laysa lahu fidda fannasu anhu alfadlu, lakini ikiwa hana fedha watu wanamkimbia, hakuna ambaye yuko tayari kubaki pale na yeye. Kwa hivyo mali na watoto kuna vitu ambavyo vimefichika katika siri kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika vitu alivyompa mwanadamu amempa mali na amempa watoto, na akijua kwamba mwanadamu hawezi ponea kwa hivi vitu viwili, ima awe na kiburi kwa sababu ya ile mali, ama kiburi sababu ya watoto alionao. Na min alajib annahu subhanahu lamma qala tabbat yada abi lahabin wa tabba, aliposema kwamba Abu Lahab tabba, ay inqata'a dhikru, maana yake jina lake limekatika. Na kabla nuzuli hadhihi sura, kabla haijateremka surat al-Masad, Abu Lahab alikuwa ni mtu anatajwa kila mara, anapendeza katika jamii ya Makuraish, na mara nyingi ndiye mshauri katika mambo mengi muhimu sana. Falamma nazalat hadhihi sura tabba wanqata, lakini ilipoteremka tu tabbat yada abi lahabin wa tabba, Abu Lahab yeye mwenyewe tilqaiyan bila kujijua amekatika jina lake na mambo yake mengi yamesahauliwa. Kwa hivyo hakuonekana tena mwingine ambaye anaweza kujitokeza kwa sura ya Abu Lahab arudishe hadhi yake Abu Lahab iliyompotea, iliyo yani imemuondokea. Na bakhti yao wale wema wanaomuelewa Allah subhanahu wa ta'ala anavyoamiliana na waja wake. Abu Lahab kusahaulika kwake ilikuwa kwa ajabu. Alisahaulika mpaka siku aliyokufa, alitupwa, amekatika, yani Mwenyezi Mungu amemkata na mahusiano ya watu, hata min a'azzi nnasi ilayhi, mpaka watu walio karibu anaowaenzi Abu Lahab walimsahau na wakamtupa wanawe aliojifakhiri nao kwamba atajikomboa adhabu ya akhira na watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ugonjwa Abu Lahab, na maradhi haya ni maradhul mu'di, ni maradhi hatari, yanaambukiza haraka sana. Mata fi qari'ati tariq, Abu Lahab amekufa njiani, na mauti pale anapokufika ni hapo hapo. Umri ukishamalizika hupewi muda ya kwamba mpaka urudi nyumbani kwako uonane na mkeo na wanao na majirani uwaage, la, pale pale. Wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut. Alianguka Abu Lahab na alikata roho akiwa katikati ya njia, lakini kwa sababu wanajua huyu ana ugonjwa hatari, walimwacha watu wake wote wakamkata Abu Lahab, akabaki peke yake na njia ile aliyokufia. Na lengo ni kwamba nini? Ni kwamba ule mwili wa Abu Lahab usiondoke, ila Abu Lahab ameweza, yani waliogopa kugusa ule mwili wake kwa sababu wataambukizwa maradhi. Fa asbaha an-nasu yuayiruna abnaahu, Alilaza siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ikawa watu Maka wanawalaumu watoto wake, ni vipi mtamwacha baba yenu katika hali hii? Angalia fedheha na namna anavyodhalilika aliyemchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye hataki kusikia jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam linatajwa, hataki kusifiwa kwamba ni mtu mwema, ana tabia nzuri. Abu Lahab aliokolewa na jamii ya Maka kwamba hivi mnavyofanya si sawa, na vijana walikuwa wanaogopa yale maradhi ya kuambukizwa. Yasemekana katika riwaya walichimba kaburi, yani shimo ambalo watamtupa baba yao, basi hakuna aliyebeba ule mwili wa Abu Lahab. Walichofanya baada ya kumkafini, walimtatia tu na shuka ambazo walikuwa nazo, au kama ni sanda, hali yake ilivyo, kisha wakamzungusha mwili wake na miti. Unatiwa, huyu anaweka mti nyuma sehemu ya kiuno, mwingine miguuni, mwingine anaweka kichwani. Ikawa wanaugeuza ile mwili pole pole, wakiugeuza wanaugeuza tena mpaka katumbukia ndani ya ile shimo, ikawa ndiyo kaburi yake, alizikwa hivyo. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kila unapokuwa adui na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue na mambo yako yanakuharibikia vibaya, na mwisho wako utajutia kwa nini kuwa adui na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu inakuja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, sayasla naran dhata lahab, tutampa mwili. Na hapa Abu Lahab, Allah subhanahu wa ta'ala anasema sayasla naran dhata lahab, ataingia moto dhata lahab, ulio mkali, moto unaororoma kwa ukali wake ulivyo. Allah subhanahu wa ta'ala alileta sifa ya moto akituambia sayasla naran. Asilyu yani ni kuchoma. Leo tunaona kuna mashine ambazo hutumika, kuku anachomwa na bila yeye kugusa makaa. Mashine ambazo zimetengenezwa, anageuzwa mwenyewe, anajigeuza tu, ule moto ndio unaunguza ile nyama na anaiva mpaka mifupa yake, anaiva mzima kabisa, anachomwa na ule moto bila makaa ya kumgusa mwili wake. Yani moto mkali kiasi gani? Hapa ndio Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kwamba Abu Lahab moto unaomfaa na namna atakavyounguzwa na moto ule, yasla naran, atachomwa kama mfano tulivyoeleza, yulamisu nara, yulamis lahabu nar yasilu ilayhi fayushawihi, ule lahabu nar, ule uharara na vuguto lile la moto litakuwa linamfikia kwenye mwili wake, anahisi anaungua na anakwisha kabisa, bila ule moto kwamba unamgusa yeye mwenyewe. Sayasla naran dhata lahab wa hadha iqabun wa bu'duhu adkhul an-nar. Na Allah subhanahu wa ta'ala anakuonyesha namna gani alimpangia adhabu mbaya sana yenye kumuumiza Abu Lahab, hatafikiria nafsi yake kwamba atatupwa kwenye hali hiyo na kuadhibika, na anaungua bila kujijua anavyoungua yeye, anahisi moto unavyomtembelea kwenye mwili wake, unavyotambaa na unavyomchoma, anavyoungua Abu Lahab. Kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuonyesha namna gani Abu Lahab ametishiwa adhabu iliyokali akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala akarudi tena, kwa kuwa mume na mke wameshirikiana pamoja, kazi walioifanya ni kubwa juu ya uadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhusu Uislamu na kuhusu Qur'an. Basi ushirikiano wao hautaishia hapa duniani, watashirikiana hata akhira. Wamraatuhu hamalat alhatab fi jidiha hablun min masad, mkewe pia atashirikiana na Abu Lahab kwenye adhabu hiyo, akiwa na yeye sifa yake ni hamalat alhatab. Maana hamalat alhatab ni mtu ambaye sana kazi yake kubwa ni mbebaji kuni.
Na Mwenyezi Mungu ameleta kwa sigha ambayo ni kinaya. Ukweli wake Arwa bint Harb ni kwamba katika maisha yake yote alikuwa ni mwanamke min sayyidat almujtama, ni katika wanawake walio bora na wenye heshima kubwa katika jamii ya Kiquraish. Na kwa maana hiyo haiwezekani awe atabeba kuni, hawezi fanya kazi hiyo ya kubeba kuni, na huyu ni mwanamke min sayyidat Quraish. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anarudi kumnasibisha yeye na sifa hiyo, ambapo dhahiri ni kwamba taqumu bihamli alkhatab ghayruhun, wa kubeba kuni sio Arwa binti Harb, sio dada yake Abu Sufyan. Lakini mbona Allah subhanahu wa ta'ala asema wamraatuhu hamalat alhatab? Ma maana hamalat alhatab? Maana yake ni nini hasa neno hili hamalat alhatab? Wanasema annaha fi'lan tahmilu ash-shawka walhatab waladha watadahu fi tariqi an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Mama Arwa binti Jamil alikuwa na tabia akibeba miba, tagaa zenye miba, akibeba kuni, kuni kweli kabisa, na wakati mwingine uchafu wa matumbo ya ngamia, alafu anamtupia njiani Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia anayopita, kumudhi tu Mtume sallam. Ama wakati mwingine amtupie nje ya mlango wake na Mtume amelala. Na hapa ndio utaona nau'un min al-adhiya, yani namna ya maudhi aliyokuwa nayo makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Mwenyezi Mungu anaileta kama aljaza min jinsi al-amal. Mbebaji kuni lazima awe na kamba ya kufunga kuni zake azibebe rahisi. Na kuni ambayo imetumika hapa kinayatan ani namima walkadhib, ni kinaya kwamba huyu mama alikuwa na fitina na kuzungumza uongo. Kana takdhibu ala nabii sallallahu alaihi wasallam wa ala sahabati alkiram, alikuwa akisema uongo juu ya Mtume na juu ya masahaba. Wataqulu anhum ma lam yaqulu, anawazulia hata masahaba mambo hawajasema. Watanshuru anhum ma lam yafalu, na kuwaelezea mambo makubwa ambayo masahaba hawajafanya, lakini kwa sababu ya chuki tu ameona kwamba yeye achukue nafasi hiyo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwamba mtu hufurahikia na kuipenda kazi yake, basi na yeye ataendelea na kibarua hiki motoni. Wamraatuhu hamalat alhatab. Tutarudi katika maudhui mengine yaliyobaki kuweza kuendeleza surati Al-Masad, hasa ikiwa tunawazungumza hawa mabwana wakubwa wawili, mtu na mumewe, uadui wao na kazi walioifanya kubwa kupinga Uislamu, na wao watakutana na yapi akhira, ili Mwenyezi Mungu awe hakuwadhulumu jazaan wifaqa. Ja'ala Allahu al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa dhahaba hammina wa jalaa huznina wa shifaa amradina wa ziyadatan fi a'marina wa barakatan fi arzaqina. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.